Today is titled, Who is in Your Boat, Jesus or Jonah?
Na ujumbe wetu siku ya leo ni nani yuko kwenye melikebu yako?
Who is in your boat?
Nani yuko kwenye melikebu yako?
Jesus or Jonah?
Ni Yesu ama ni Yona?
So our first reading is going to come from the book of Mark chapter 4, 35 to 41.
Ujumbe wetu wa kwanza ama somo letu la kwanza katika kitabu cha Marko,
Mark chapter 4, verses 35 to 41.
Marko 4.
And the same day when the even was come, he said unto them, Let us pass over unto the other side. And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship, and there was also with him other little ships. 37. And there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship, so that it was now full. And he was in the hinder part of the ship, asleep on a pillow. And they awake him and say unto him, Master, carest thou not that we perish? And he arose and he rebuked the wind and said unto the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. And he said unto them, Why are you so fearful? How is it that you have no faith? And they feared exceedingly and said to one another, What manner of man is this, that even the wind and the sea obey him? Praise God.
Bwana asifiwe.
Let's pray for the word.
Tuombe.
Our gracious and loving God, we come before you full of thanksgiving for what you've done unto us.
Baba mwema, tuache mbele zako kwa wingi wa shukurani kwa yale umetutendea.
Thank you, Father, for your word this morning.
Asante kwa neno lako asubuhi hii.
And as we sit in your presence, O Lord,
Na tunapoketi mbele zako,
we ask that the Holy Spirit may open our inner ears to hear from you.
tuomba Roho akafungue masikio yetu ya ndani tukaweze kukusikia.
We pray, Jehovah, that you will give us revelation of your word this morning.
Tuomba ufunuo wa neno hili asubuhi hii,
May your purpose be done in our lives.
kusudi lako litendeke katika maisha yetu.
For it's in Jesus' name we pray, and we all say,
Maana ni kwa Yesu tumeomba na sote tuseme amen.
who has never heard of the story of Jonah?
Je, kuna yeyote hajawahi kusikia kuhusu Yona?
Jonah is one of the most famous stories in the Bible.
Ni story ama hadithi ambazo zinajulikana sana kwenye Biblia.
This is a story that if you go to the bar and you ask even a drunk person, they know about Jonah and the fish.
Au ukienda hata kwenye vilabu vya pombe uulize kuhusu Yona, watakwambia wanamjua.
And even if you go to the street and ask any random person, so long as they have been somewhere, maybe in a school, they have passed through near a church, they have always heard of a story of someone called Jonah and a fish.
Na popote pale njiani ama popote kwenye soko ama mahali popote, mradi tu yule jamaa amekuwa kanisani, umuulize kuhusu Yona, atakuelezea.
You might have even heard of those the jokes that are said in songs, like Jonah, stomach fishy. I'm sure you've heard of it.
Hata kuna kejeli kadhaa kwenye miziki kuhusu Yona ambazo tumezisikia sisi.
Hujaimba hiyo part. John. Okay, let me not torture him. I'm sure you've heard songs. Jonah.
Tumesikia nyimbo kama hizo ambazo ameham kidogo ya kwamba kuhusu Yona.
It's about Jonah being in a fish.
Ni kuwa Yona alikuwa kwenye tumbo la samaki.
Whether you believe it or not, I'm sure you've heard it.
Amini usiamini, hilo ni jambo ambalo tumelisikia.
And I'm also sure you have also heard of the story of Jesus coming a storm.
Na hata kuhusu Yesu akiziba tufani, nafikiri ni hadithi ambazo tunazijua vizuri.
Or at least of Jesus being in a certain storm.
Ama Yesu akiwa kwenye gharika fulani.
Am I lying?
Je, nadanganya?
So these are stories that you've heard every day.
Hii ni story ambazo tumesikia kila kuchao.
But what is your interpretation of these stories in the Bible?
Lakini je, ufafanuzi wako ni nini kuhusu hilo andiko ama maandiko haya?
And that's what I want us to look at this morning for a few minutes.
Na hayo ndio ningependa tuyaangazie asubuhi ya leo kwa dakika ambazo si nyingi.
So let's start with the story of Jesus,
Wacha tuanze na hadithi ya Yesu
as told in the book of Mark chapter 4:35.
kama vile tumesoma katika Marko 4 mstari wa 35.
And let's just slowly divide this story into parts. Some parts, I'm sure today you will feel like you've never heard them before.
Wacha turuhusu tu tuweze kuweka vipengee vipengee katika ile hadithi, Na uone kwamba labda utakubali, labda pengine haujawahi kusikia tena.
Just to summarize the story again,
Kuiweka tu katika muktadha,
Jesus had decided, let's go to the other side of the sea.
Yesu ameamua kuambia wanafunzi na tuhame twende ng'ambo ya pili ya bahari.
And he was already seated on a certain boat.
Na tayari yuko kwenye melikebu fulani na ameketi.
And he asked the disciples, come, get into this boat, let's go.
Na akawaambia wanafunzi, njooni ingieni kwenye melikebu na ili tuweze kuvuka ng'ambo ya pili.
I don't know what your Bible says, but mine says it was evening,
Sijui Biblia yako inasemaje, lakini yangu inasema ilikuwa ni wakati wa jioni.
which means it was getting dark.
Inamaanisha kwamba ilikuwa inaanza kuwa giza giza hivi.
So when they started this journey, I'm sure maybe in the process, if it was around 6, 7, I'm sure it became dark.
Kama ni ilikuwa wakati wa saa 12, saa 1 hivi, lazima walipokuwa wakiendelea kulikuwa giza.
And then all of a sudden, a storm comes from nowhere.
Ghafla dhoruba inatokea
And it starts rocking the boat from side to side.
na inaanza kuipiga ile melikebu kando na kando.
And it's reported while this was going on,
Na inasemekana wakati mambo haya yalikuwa yakiendelea,
Jesus was sleeping somewhere at the back of the boat.
Yesu yuko kwenye melikebu ile, lakini amelala pale nyuma ya ile melikebu.
And after some time, the disciples decided to go and wake Jesus up.
Baada ya muda kidogo, wanafunzi wakaona wacha tumwamshe huyu mwalimu.
And if you read from what is quoted from the Bible,
Na ukisoma kilichonukuliwa kwenye Biblia,
they did not go wake him up, nicely.
hawakumwamsha kwa njia ya ustaarabu.
Sometimes from just how the words can tell you that it was not, they did not just ask him, Oye Jesus, kindly amka.
Haikuwa ni njia ambayo ni ya ustaarabu kumwambia, oh Yesu tafadhali amka.
We are sinking.
Tunaangamia.
But instead, they decided to use words like, teacher, teacher, don't you care if we drown?
Lakini walitumia maneno kama haya: mwalimu, wewe hujali ya kwamba tuangamia?
That word alone can tell you they had reached, unajua wakati woga imekuja sasa now you're zile Jesus, yani umeamulia leo tukufe tu. You can see that they were already at their tail's end.
Tunaweza kuona ya kwamba kabisa walikuwa wamefika mwisho.
And Jesus wakes up, comes the storm, and then he turns to them and is like, Mko serious?
Na Yesu anaamka, anatuliza bahari na anawageukia na anawauliza, yani mko serious kabisa?
From the words from Jesus, you can equally see he was somehow disappointed in them.
Maneno ya Yesu yanaonekana kwamba alishushika moyo,
Because he turns to them and asks, why are you so afraid?
kwa sababu anawageukia na anawauliza, mbona mnauoga hivyo?
Do you still have no faith?
Je, hamna imani?
Mumeshika hiyo story hadi hapo. Now let's try and put this story into parts.
Wacha tuweke kwenye vipengee sasa.
So verse 35 tells us, 1, Jesus led them into the lake.
Mstari wa 35, Yesu anawaongoza baharini.
It's not the disciples who decided, let's wake up today and go and go boat and go to the other side.
Si wanafunzi waliamua twende ng'ambo ya pili.
It's Jesus who called them, let's go to the other side.
Ni Yesu anawaambia amkeni na twende ng'ambo ya pili.
So it was the idea of Jesus.
Ni wazo la Yesu Kristo.
And he's the one who called them and told them, let's go.
Na ni yeye amewaita na kuambia na tuendene sasa.
That's one.
Moja.
Number two, Jesus was already in the boat.
Ya pili, Yesu yuko kwenye melikebu tayari.
He did not tell them, enter the boat, and then entered afterwards.
Hakuambia waingie kisha aingie.
Verse 36, the first part says,
Mstari wa 36 sehemu ya kwanza yasema,
it says that Jesus, it tells us Jesus was already in the boat.
inatuambia kwamba Yesu tayari yuko kwenye melikebu.
In short, he did not send them alone.
Kwa kifupi, hakuwatuma peke yao.
He was already there and he invited them to come so that they can go for that journey.
Alikuwa pale pale ndani na kuwaagiza waingie ili waondoke.
Thirdly, Jesus pulled them away from the crowd.
Ya tatu, yeye aliwaondoa kwenye umati.
The Bible says, leaving the crowd behind,
Yes, Biblia inasema wakiwaacha makutano nyuma,
they took him along just as he was in the boat.
wakatembea pamoja na yeye kama jinsi alivyokuwa.
Just as he was in the boat.
kama vile alivyokuwa kwenye melikebu.
So in short, Jesus did not move with the crowd.
Kwa hivyo Yesu hakuenenda na umati.
On this journey, he went with those that were in the boat.
Kwa safari hii alienda na waliokuwa ndani ya ule mtumbwi.
The fourth thing we see from this story,
Jambo la nne ambalo tuliona kwenye hadithi hii,
Jesus did not stop that storm from happening.
Yesu hakuzuia dhoruba na tufani ile isifanyike.
Jesus did not stop the storm from happening.
Yeye hakuzuia kwamba tufani na dhoruba isifanyike.
As a Christian, I'm sure we all believe that Jesus is God.
Sisi sote kama Wakristo tunaamini ya kwamba Yesu ni Mungu.
Do you believe that if he wanted, he could have made that storm not to happen?
Je, waamini pamoja nami ya kwamba angeweza kuzuia ile tufani na dhoruba?
Or you're doubting?
Ama una mashaka?
If Jesus wanted, he could have decided we just swiftly go from this side to this side, correct?
Kama Yesu angependa, ukweli ni kwamba angeizuia ile tufani na watoke ng'ambo hii na waende ng'ambo ya pili.
But Jesus did not stop that storm.
Lakini Yesu hakuizuia.
Instead, what does he do?
Badala yake anafanya nini?
He enters the boat and goes behind.
Anaingia kwenye mtumbwi, anaingia kule mle nyuma na anatafuta mahali pazuri na analala.
And then the storm begins.
Baadaye tufani inatokea.
Number 5, Jesus was in the middle of the storm with the disciples.
5, alikuwa kati ya mawimbi yale pamoja na wanafunzi.
I want that in.
Ningependa hiyo iingie ndani kwenye kilindi cha moyo wako.
Jesus was in the middle of the storm together with the disciples.
Yesu yuko kati ya dhoruba na mawimbi yale, lakini pamoja na wanafunzi wake.
Are you understanding that?
Nafikiri unaelewa hiyo.
Jesus was at the back of the boat
Mwanzo yuko nyuma ya mtumbwi ule
while the storm was rocking the ship.
na mawimbi yanaanza kuisukasuka ile meli.
But what was he doing?
Lakini alikuwa amefanya nini?
He had taken a caution and he was sleeping.
Yeye alikuwa amechukua pilo yake na amelala starehe.
The boat is about to capsize, but Jesus is in the boat doing what?
Meli iko katika hali ya tufani kali, lakini Yesu amelala
I'm not sure if there might have been some women in the boat, but I'm sure if there were some women, there might have been some screaming in the boat, but Jesus is where?
ndani. Sina hakika kwamba kulikuwa na akina mama, lakini kama wangalikuwepo, nataka kuamini kungekuwa na mayowe na kilio.
I'm not sure if men scream. I hope not.
Sijui kama wanaume hupiga nduru, sijui ama kamsa,
But if there, I'm sure there must have been some noises.
lakini naona kidogo kama mwanadamu, naona kama kulikuwa na hali kama hiyo.
But Jesus was sleeping.
Lakini Yesu amelala.
He was not somewhere praying.
Hakuwa pale akiomba,
He was not somewhere preaching to maybe some other sailor.
labda pengine akihubiria mwanabaharia.
And this was not some 5-star boat.
Na hii si boti ile ya luxury ship.
No, I'm sure it is just the normal boats that you and I know.
Utu ni tumtumbwi tule tunajua ukienda pale sehemu za Kisumu na wapi utaziona.
But what was Jesus doing?
Lakini Yesu anafanya nini? Analala.
How do you operate in such scenarios?
Je, mtazamo wako ni gani katika hali kama ile?
When the savior of your life is where?
Wakati mwokozi wako yuko pale
And what is he doing?
na amefanya nini? Analala.
I want that to continue sinking in. Number 6.
Nataka hiyo ingie kabisa. 6.
The sixth thing we see is that Jesus calmed the storm.
Yesu anatuliza tufani na dhoruba.
Verse 39 tells us that Jesus woke up and calmed the storm.
Mstari wa 39 anasema Yesu akainuka, akaamuka na kuweza kuizima ile tufani na dhoruba ile.
But even after Jesus calms the storm, we see he decides to now turn back to these disciples.
Lakini pindi tu baada ya kusimamisha dhoruba, anawageukia wanafunzi wake
And he asks those two questions we read in the first time.
na anawauliza maswali mawili ambayo tumeyasoma.
Why are you fearful?
Kwa nini mnauoga?
Do you still have no faith?
Na jambo la pili, je, bado mungalipo na imani?
Why are you fearful?
Mbona mnauoga?
Hiyo nduru yote ilikuwa ya nini?
Inegene rĩu rĩothe nĩ rĩaki.
Why were you screaming?
Nĩkĩ mũkugaga mbu?
Oh, I should learn Kikuyu. That's what you want. I think that one sinks in. You know, it's like, I'm sure for those of you who have children,
Yes, kwa wengi ambao tuna watoto,
that small, to you it feels small,
kwako yaweza kuwa ni kidogo sana.
but the fear that you can see on the child's face, it was not small.
Lakini kwa uoga ambao unaonekana kwenye nyuso za mtoto utakuwa mkuu sana.
And I'm sure one or two, sometime you've sat and you've looked that child in the eye na ukamuuliza hiyo nduru ilikuwa ya nini?
Na unaweza kumwangalia yule mtoto na kumuuliza, sasa inegene, hii kelele yote ilikuwa ya nini?
And if you had parents like the ones I have,
Na ukiwa na wazazi kama wale niko nao,
the terminology that will be used,
maneno ambayo yatatumika ni haya:
unapigia majirani wote kelele
urakidegena ite majirani guku othe.
kwa praise God.
Bwana asifiwe.
That, I'm sure, is the same way Jesus was feeling as he was talking to the disciples.
Na naamini kwamba hivyo exactly ndivyo Yesu aliona wanafunzi.
Mumeshika hiyo story. Let's now jump to the story of Jonah,
Tuingie katika story ya Yona
as written in Jonah chapter 1.
kama vile imeelezewa katika Yona chapter ya kwanza.
But before we look into the story of Jonah, let me give you a small background about where Jonah was going.
Wacha niwape tu dokezi kidogo kuhusu Yona ambaye tunamuongelea kuhusu.
We all know of the story of Jonah was sent by God to go to preach to the people of.
Tunajua kwamba alitumwa akawahubiria watu wa Nineve na Mungu.
But how many of you know about Nineveh?
Lakini ni wangapi wetu wanajua kuhusu Ninawi?
I'm sure if I ask any of you what you will say, it's Nineveh walikuwa watu wengine wabaya, Mungu alikuwa amesema waende wafanye nini? Repent.
Yes.
That's what for some reason all of us know.
Hayo ndiyo ambayo wengi wetu tunajua ya kwamba walikuwa ni watu waovu sana. Yona ametumwa ili aende akawaonye kuhusiana na dhambi zao. Hayo ndiyo tu tunayoyajua.
Wakaambiwa wafanye nini? Repent or perish.
Wakaambiwa watubu ama waangamie.
That's for some reason that's, and we are okay.
Na hiyo ndiyo tu ambayo labda tunafahamu na tuko sawa na hilo.
But so let me today tell you something small about Nineveh.
Lakini mniruhusu tu niwaambie kitu kidogo ama dokezi kuhusu Ninawi.
So Nineveh is a capital, or was a capital city of a place called Assyria.
Ilikuwa ni mji mkuu wa Assyria.
And Assyria had been a long time enemy of Israel.
Na Assyria walikuwa ni maadui mahasimu wa nchi ya Israeli.
And to put it into perspective,
Lakini kuileta kabisa kwenye mtazamo,
the remains of Nineveh are where now where Iraq is.
Iraq ambayo tunaisema ama tunaisoma, hayo ndiyo mabaki ya ule mji wa Assyria.
Are they friends or are they still having issues?
Je, bado ni marafiki na Israeli ama ni maadui wakubwa?
So that is where Nineveh was.
Hapo ndipo Ninawi ilipokuwa.
The Assyrians,
Na wale wa Assyria
they were not friendly people.
hawakuwa watu ambao wana urafiki wowote ule.
As much as God talks of them as a great city,
Hata kama Biblia inawataja kama taifa ama mji mkuu,
it's true.
ni kweli
It was a great city
ni mji mkuu kweli, na una nguvu tosha, utajiri tosha,
with great power, great wealth, and was known for its prestige.
na ikajulikana kwa sababu ya umaarufu wake.
But that was not the issue.
Lakini hilo silo lililokuwa kusudi kuu.
The issue is how they got what they had.
Jambo kuu ni kwamba walipataje utajiri na mambo makubwa haya?
They were ruthless.
Walikuwa ni watu ambao ni wadhalimu.
Scholars have recorded that when the Assyrians went to war,
Wataalamu ama wajuzi wanaotambua wanajua kwamba Wasiria walipoenda kwenye vita
they could not just go, maybe just kill and leave.
hawakuwa wanaenda tu na kuua na kuacha.
They had to cause the most pain.
Walikuwa lazima wasababishe uchungu wa hali ya juu.
If they captured the men,
Wakishika wanaume
they will cut off their noses and their ears.
wanakata mapua yao na masikio,
And then they will hook them together like a fish, hook them together.
Alafu wanawashikanisha, wanaunganisha kama samaki,
And then they will take them back
alafu wanawarejesha.
as prisoners of war.
Wanashikwa kama mateka wa kivita.
They will rape the women.
Wanawake nao watafanyiwa ubakaji,
And because they believed in children's sacrifice,
lakini kwa sababu waliamini ya kwamba lazima kutoa sadaka ya watoto,
they will kill and burn the children.
watawaua na kuwachoma wale watoto.
And for those maybe they had decided to punish,
Na wale ambao labda pengine waliamua hawa watawapa tu adhabu,
they had something, they will stake them. I'm not, for those of you who watch those movies, we call them the periodical movies,
wale ambao wanatazama zile movies ambazo ni periodical ama zile zinafuatiliza
the wars that used to happen in those olden ages.
vita ambavyo vilifanyika miaka ya zamani,
You might have come across some scenarios where you see them putting bodies on top of stakes in some areas.
utaona miili ya watu ambayo imewekwa kwenye vijiti na kuwekwa juu.
The Assyrians believed in temple prostitution,
Waasiria waliamini katika mambo ya usherati ama ule usherati kwenye temple ama kwenye kanisa,
abortions,
kuavya mimba na mambo machafu mengi.
and very many other things. So that's a small description of the Assyrians.
Hiyo ni kidogo tu dokezi ya wale wa Asiria walikuwa ni watu wa aina gani.
And for those of you who are Bible scholars in the house,
Na wasomi wa Biblia katika nyumba hii,
I'm sure you must have come to the passages where Nahum is talking about the city of Nineveh in Nahum chapter 3.
umesoma kitabu cha Nahumu ambacho kinaelezea Ninawi ilikuwa ni mji wa aina gani.
And at one point, even in verse 1 of chapter 3 of Nahum,
Verse ya kwanza ya chapter 3 ya Nahum,
Nahum cries and says, "Woe to the city of blood,
Nabii Nahumu alalia kwa sababu ya mji wa damu ambao ni mji wa Ninawi.
full of lies, full of plunder,
Imejaa uongo, imejaa uhasama.
never without victims."
Kila wakati kuna mateka ambao wanatekwa.
That was the city of Nineveh.
Huo ndio mji wa Ninawi.
That's where God was sending Jonah.
Hapo ndipo Bwana anamtuma Yona.
And remember, Jonah was a prophet.
Nakumbuka Yona pia ni nabii,
Jonah was a...
prophet.
I'm getting to some point there.
Naelekea mahali pale, kwa hivyo shika vizuri.
So you can imagine, as a prophet of God,
Hebu imagine huyu ambaye ni nabii wa Mungu,
he's still human.
yeye ni mwanadamu pia,
Jonah is a prophet, but he's still.
yeye ni nabii, lakini ni mwanadamu.
And no, now that you've heard what they used to do to their prisoners, or at least in the situation of war,
Na kwa sababu nimekutokezea ni watu wa aina gani kivita na mambo yao na tabia zao,
you can be sure somehow Jonah, just like most of us, if we were there in those days,
utaweza kuingia kwenye viatu vya Yona na kumwangalia katika siku hizo za awali.
he must have had some perception about the people of Nineveh.
Lazima alikuwa na ufahamu wa wale watu na tabia zao na jinsi wanavyotenda.
Let's move on now to the story.
Wacha tuendelee sasa kwa hadithi hii.
So in this story that is told in Jonah chapter 1,
Hadithi hii ya Yona chapter ya kwanza,
we see that Jonah was sent to Nineveh by God.
tunamuona Mungu amemtuma kwenda Ninawi,
But he decides to go to Tarshish.
lakini yeye anabadilisha na kuelekea mji wa Tarshish.
So Jonah is not the one who decided it's about time to go and evangelize in Nineveh.
Kumbuka kwamba si Mungu, si Yona ameamua kwamba aende akahubiri kwenye mji wa Ninawi.
Jonah was sent by God.
Yeye alitumwa na Mungu,
But he did not go to Nineveh.
lakini anakataa kwenda
He decided to go to Tarshish.
na anaenda mji mbadala.
Let me tell you the difference between these two cities.
Wacha niwaambie tu dokezi kidogo kuhusu miji miwili hii.
If you see the map, the maps, you know, for those who have the,
Ukiangalia ramani ambayo mko nayo kwenye Biblia zenu
yes, and those ones that are in the Bible,
na zile ambazo ziko kwenye Biblia,
you can see from where Jonah was, Nineveh was around 500 miles away.
ni kama maili 500 kutoka mahali Jona alikuwa kwenda Ninawi.
That's around 800 or something kilometers.
Ni kama kilomita 800 hivi.
But Tarshish was something around 2,500 miles the other side.
Naye Tarshishi ni mara 4 umbali wa mahali alikuwa kuelekea kule.
That's where Jonah decided to go.
Hapo ndipo Yona aliamua kwenda.
This is the classic example of you think you can run away from God.
Hii ni mfano mzuri wa kuonyesha jinsi ambavyo utakumbana na mambo ukiamua kumtoroka Mungu.
Or you go to some village where you think God cannot find you
Ama unatorokea kijiji ambacho unajua hakuna Mungu kule.
because you think God deals with cities.
Ama unafikiria ya kwamba Mungu anashughulikia tu miji.
So this is a classic example of a Christian who has decided. Remember, he was a prophet.
Kumbuka ni nabii, na huu ni mfano mahasusi wa jinsi inavyoweza kutokea kwa mtu anayemtoroka Mungu.
In short, sin will take you further than you want to be.
Kwa kifupi tu, dhambi itakuongoza mbali sana na mahali ambapo unatakana kuwa.
Sin will take you further
Fa. Dhambi itakupeleka umbali sana
than where you want to go.
kuliko mahali ambapo ungependa kufika.
Number two, which I'm sure most of you never see in this story.
Ya pili, ambayo najua wengine hatujawahi kuiona katika hadithi hii,
Jonah paid fare.
Jonah alilipa fare ama nauli.
Did you see that verse? Jonah paid.
Akalipa nauli.
In short, Jonah traded something that was important to him for something that was not important to him.
Kwa kifupi tu, Yona anabadilisha kwa gharama kile ambacho kilimgharimu sana kwa kile ambacho hakikemgharimu chochote.
He did not need to go some 4,000 miles away.
Haikuwa haja ya kwenda kilomita 4,000,
And I don't need to tell you that the farther you travel, the more you pay, correct?
na hata sihitaji kukufunza hesabu simple ya kwamba unapoenda umbali unalipa fare zaidi kuliko kwenda karibu.
Umetumwa Nairobi, umeamua kwenda Dar es Salaam.
Aha.
Ukalipa fare.
Fare.
In short,
Kwa kifupi,
sin will cost you more than you want to pay.
dhambi hukupa gharama kubwa sana kuliko ambacho unapaswa kulipa kwa kutubu tu.
Thirdly, Jonah went under the deck and slept.
Tatu, Yona naye sasa yuko kwenye deki pale analala.
Are you starting to see the similarities with the story of Jesus?
Hebu angalia mfano ambao tulisoma wa Yesu na wa Yona.
Jonah was sleeping at the deck, and I'm sure just like Jesus, he could hear the boat being thrown from side to side.
Yona ndiyo amelala, na ninaamini ya kwamba kama Yesu pia anaweza kuelewa ya kwamba mawimbi na tufani imekuwa nyingi sana kwenye yule merikebu.
And I'm sure he could also hear
Na pia angesikia
the screams or the shouts or the panic that was in the boat.
yale mayowe na kelele na kamsa za wale ambao walikuwa wanaona sasa ni kuangamia, wanaangamia.
But will you be shocked if I told you I'm sure Jonah just did not care?
Lakini itakushangaza ya kwamba Yona kwa haya yote hakushangazwa na hayo matukio.
Are you shocked?
Je, inakushangaza?
Remember, this is a person who is running away from God.
Huyu ni mtu ambaye anamtoroka Mungu,
And I'm sure Jonah knew the reason this ship is, what is happening in this ship is because I am running away from God.
na kwa hakika alijua kusudi ambalo limepiga ile meli kwenye hali ya kuangamia ni kwa sababu ya kumtoroka Mungu.
But Jonah just did not care.
Lakini haikumshangaza.
Number 4, which I'm so sure most of you have never thought about.
La nne ambalo wengi labda pengine hujawahi kuifikiria,
Jonah was willing to die.
Jona alikuwa tayari kufa.
Jonah was willing to die.
Alikuwa tayari kufa.
The story says Jonah himself,
Hadithi inasema Yona mwenyewe
he asked to be thrown out of the boat.
akawaomba munitupe kwenye bahari.
Jonah asked to be thrown out of the boat.
Akaomba wamtupe nje ya ile melikebu.
I think at this point I should ask, oh, ungejisema. Jonah asked to be thrown out of the boat.
Yona anasema munitupe kwenye bahari.
In fact, if you read Jonah chapter 4 verse 2,
Ukisoma chapter ya 4 mstari wa pili,
Jonah chapter 4 verse 2,
4 mstari wa pili, akawaomba Bwana akasema na kuomba, E Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya.
This is Jonah telling God,
Yona anamweleza Mungu,
I know wewe uko na huruma sana.
nĩ ngũĩ wĩ tha nyingĩ,
I know kama ningeenda Nineveh,
na korwo nĩ ndathire Ninawi nĩ ũngĩamarekeire mehia,
ungewasamehea. Na ndio maana niliamua mimi naenda Tarshish.
na nĩkĩo ndĩratuĩte itua rĩa gũthiĩ Tarshish
So that you can destroy
ili niweze kuangamiza Ninawi.
Nineveh. This is the person you're in the boat with.
Huyo ndiyo mtu ambaye mko na yeye kwenye melikebu.
He will rather die than go evangelize.
Afadhali afe kuliko kwenda kutoa huduma ya neno la Bwana.
5.
5,
Despite knowing what Jonah had done,
licha kwamba alijua kile ametenda,
they were still not willing to throw Jonah out of the boat.
wanabaharia hawakuwa tayari kumtupa Yona aangamie baharini.
Amen?
Amen.
Despite knowing what Jonah had done, they were not willing to throw Jonah out of the boat.
Ndio walijua ya kwamba shida yetu yote ni huyu jamaa, lakini hawakuwa tayari kumtupa kwenye bahari aangamie.
Verse 13 tells us
Mstari wa 13 unatuambia
that Jonah had already told them what he had done, that he was running away from God.
Yona ashawaeleza kile amekifanya, kwamba anatoroka uso wa Bwana.
But what do the sailors decide to do?
Lakini wanabaharia wanaamua kufanya namna gani?
They decide to look for a plan B.
Wanatafuta plan B.
Anything but not throwing Jonah out of the boat.
Tutafanya chochote lakini huyu jamaa hatumtupi.
So they decide maybe we should start rowing back to land.
Wakaona wacha turejee nyuma kwenye nchi kavu.
And what happens?
Na nini kinatokea?
The storm becomes worse.
Dhoruba inazidi kuwa kali.
What are you holding on to?
Ni nini hichi ambacho wewe umekishika?
By this time, I feel I should just say amen and sit down.
Kwa kufikia hapo nasikia kama naweza kusema tu amen na niweze kuketi.
If you've not yet seen the difference between these two boats,
Kama haujaona tofauti ya meli hizi mbili,
you don't, bado hii sermon yote haijakuguza.
basi ujumbe huu utakufutu tu.
Because Jonah is in the boat.
Kwa sababu Yona yuko kwenye melikebu
The storm is becoming worse with time.
na mawimbi yanazidi kuwa kali.
In short, this storm was not going to get better.
Kwa kifupi tu, mawimbi haya hayakuwa yapungue.
What are you holding on to this morning?
Je, ni nini hiki ambacho umekishikilia?
Is it bitterness?
Je, ni uchungu wa moyo?
Is it selfishness?
Je, ni uchoyo?
Is it jealousy?
Je, ni wivu?
Kwanza saizi kwa moods za protest.
Saa hizi unajua kumekuwa na mambo ya protest nyingi katika nchi.
The way we are talking, including me,
Vile tunaongea, hata mimi nikiwa mmoja wao,
sometimes I wonder what is happening to Kenyans.
mpaka hata ninashangaa ni nini ambacho kimetufika wa Kenya.
Sometimes I have to call myself into a meeting and ask, is it worth it?
Mara nyingi najiita kama mkutano, najiuliza kweli hii inafaa kweli?
What are you holding on to?
Ni nini hichi ambacho umekishikilia?
Number 6.
Ya sita,
This one I'm just taking you back.
na warudisha tu nyuma kidogo.
They had not thrown Jonah out of the boat.
Hawakumjua Yona nje ya ule mtumbwi.
They had not thrown Jonah out of the boat,
Hawakuwa wamemtupa Jona nje ya mtumbwi,
but they were busy throwing their wares out of the boat.
lakini badala yake wanaanza kupunguza mizigo na kuitupa baharini.
Can you imagine what you prepare for to go for a journey of 4,000 kilometers?
Hebu fikiria safari ya kama kilomita 4,000.
Can you imagine the preparations you've made?
Hebu angalia maandalizi ambayo umeyafanya.
And remember, this is in the sea.
Nakumbuka hapa ni ndani ya bahari.
So in short, there are no places mtasimama ku KFC.
Kwa kifupi, hakuna KFC na Java.
You will not order.
Hakuna kitu utaoda pale.
So you've carried food, you've carried your clothes, and maybe if you're a merchant, maybe you've even carried what maybe you're going to sell to the other side.
Kwa hivyo lazima ubebe chakula, ubebe mavazi. Hata kama wewe ni mchuuzi, umebeba kile ambacho unaenda kuchuuza upande ule wa pili.
But because you cannot let Jonah go,
Lakini kwa sababu wewe humwachilii Yona ili aangamie yeye,
all of them are in the sea.
wote wako kwenye bahari.
What are you throwing so that you can maintain that sin?
Ni nini hicho ambacho unaendelea kukipoteza ili uendelee kushikilia ile dhambi?
Can any of you mention that sin that you keep and still maintain your peace?
Ni dhambi gani hii ambayo unaweza kuitaja umeishikilia na unaendelea tu kukaa uko sawa?
The thing with sin is that it will only be nice right now.
Tutaona ya kwamba ama tumeona kwamba ndiyo kwa sasa utaonekana uko sawa,
It will work for a moment,
hata itafanya kazi kwa kipindi tu kidogo,
but sin will never allow you to have peace.
lakini dhambi haitakuruhusu uone amani.
Then lastly, there was calm when they threw Jonah into the sea.
Mwisho, baada ya kumrusha Yona kwenye bahari kukatulia.
Jonah must go.
Jonah, hallelujah, Jonah must go.
Jonah was in the sea.
Jonah alikuwa baharini.
The story ends with Jonah, with a prophet
Inamalizia na huyu nabii
sinking into the sea,
yeye akizama kwenye maji,
while non-believers
na wale ambao wasioamini
started offering sacrifices and vows to God.
wakaanza kutoa sadaka na nadhiri kwa Mungu, kwa Mungu wao. Sorry.
Let me repeat that again for those at the back.
Wacha turudie ili tuweze kuelewa vizuri. Kwa wale ambao tuko pale nyuma labda pengine.
The story ends
Hadithi inaishia hivi.
with the servant of God sinking in the sea.
Mtumishi wa Bwana Yona anazama kwenye bahari.
While the non-believers
Hawa waabudu sanamu
have now given their lives to God
wamepeana maisha yao kwa Mungu, wakitoa sadaka
and making sacrifices to God.
kwa Mungu wao, kwa Mungu wa mbinguni.
No, to God. Your purpose is to evangelize.
Kusudi letu ni kutoa injili.
I want that to sink into your heart.
Nataka hilo liingie ndani mwetu,
Mungu alikutuma uende uhubiri. Mungu alikutuma uende kufanya nini?
kuhubiri.
And if it takes getting rid of you
Na kama itakuwa ni wewe utatolewa
to make you an example,
ili uwe mfano,
to save that person,
ili walio nje waokolewe, Mungu atafanya hivyo.
atafanya. Do you doubt him?
Je, una mashaka hayo?
Enda ujaribu. Tutakuzika and we offer sacrifices.
Ehe. Aha.
Na tuseme Mungu ametenda, his will has been done, correct?
Yani, yeah.
The story ends with John. Of course, we do know he did not die. Because of God's mercies, he sent now that fish.
Ndio tunaelewa ya kwamba ndiyo Yona ameingia kwenye bahari, lakini tunajua hakufa kwa sababu neema za Bwana pia zikawa nyingi, samaki akammeza.
But you can imagine, because we are looking at this story from the point of those that were in the boat.
Maana tunaitazama hadithi hii tukirejelea wale ambao walisalia kwenye melikebu.
The story ends with them throwing the man of God into the sea
Inaishia kwamba wamemtupa mtu wa Mungu kwenye bahari
and them getting saved.
na wao wanaokoka.
What lessons do we learn from these two stories this morning?
Tunajifunza nini kwenye hadithi hizi mbili?
The boat represents our life.
Mtumbwi ni maisha yetu.
The storms are the everyday challenges we face.
Gharika hizo zote ni changamoto ambazo tunakumbana nazo kila kuchao.
As long as you're alive,
Mradi tu unaishi,
there will always be one storm or another.
lazima kutakuwa na gharika za aina na ainati.
Sicknesses, childlessness, death,
Magonjwa, kutokuwa na watoto, vifo, kutokuwa na kazi,
unemployment, wayward children,
watoto ambao hawatii wazazi,
poor finances,
pato ambayo ni duni,
and many other things.
na mengi ambayo hata kuyataja siwezi kumaliza.
These are those things, so long as you're alive, you will face them.
Mradi tu, ili mradi unaishi, unapumua, hayo tutakutana nayo.
But the story of Jonah also tells us there are some storms God brings to us to get our attention
Lakini hadithi hii ya Yona inatufunza ya kwamba kuna gharika ambazo zinakuja kwenye maisha yetu ili Bwana atufundishe jambo fulani,
because we have taken the wrong route.
kwa sababu tumechukua njia isiyo.
We only doubt God because we forget what he has already done.
Tuna mashaka na Mungu kwa sababu tumesahau yale yametutendea.
Amen.
Amen.
How many things has God done for you?
Ni mambo mangapi Bwana amekutendea wewe binafsi?
Can you just start thinking, mahali Mungu amekutoa?
Hebu anza kufikiria mahali ambapo Mungu amekutoa
In order for you to be here today,
ili uwe siku ya leo kwenye ibada ya asubuhi hii.
some happily married.
Wengine ambao wameoleka na ndoa zao ziko sawa.
There are people here who spent years praying for children. Now you have a child, you've forgotten that story.
Kuna watu ambao walilia sana, Mungu awabariki na watoto, Mungu amekubariki na mtoto, hayo umesahau.
There are people who are here kila siku kwa madhabahu asking God to help their business. Hiyo ilifanyika, you've forgotten.
Kuna watu ambao waliomba sana na sadaka, wakaja hapa wakaombewa kuhusu biashara zao zikanawiri, hayo yamesahaulika.
There are people who prayed for their children to get saved. Now they are good, you have forgotten.
Ukachukua muda wako mwingi kuomba na kulia kwa sababu ya watoto wako waokolewe, walipookoka ukasahau.
And then there's this, I call it small church problem.
Na kuna hii ambayo mara nyingi naita jina kashida kadogo ka kanisa.
Turn to your neighbor umuulize ni nani unaonanga hawezi enda heaven.
Hebu guza jirani umuulize, unaona kama yeye ataenda heaven ama wewe?
I always call it a small church problem.
Huwa naita kashida kadogo ka kanisa.
Karo tunaenda heaven? Aka small church problem.
Kashida tu ka kanisa.
Ukiokoka ujazwe na roho.
Ehe, ukiokoka ujazwe na roho.
All of a sudden naanza kuona Brother Ngore siku hizi vile anatembea sioni kama anaenda bado mbinguni.
Ukanjia kuona ũrĩa ndĩrathiĩ ũkona ũyũ ndarathiĩ igũrũ, nĩ ta rĩrĩ rĩaku igũrũ.
All of a sudden you become holy.
Ũgakorwo wĩ mũthingu, mtu mtakatifu sana.
All of a sudden, Asha siku hizi vile wanafanya kazi yao naona ni kama wameanza kuregea regea kwa hii mkondo ya mbinguni.
Ghafla ũkona aca ti ta marathiĩ igũrũ, we nowe ũrathiĩ.
The way pastor preaches nowadays,
Ũrĩa mũhunjia arahunjia, vile pastor anahubiri wakati siku hizi, ni kama upako unadidimia, ni kama wewe ndio unatoa ule upako.
the anointing is... Who made you prefect?
Nani alikufanya uwe kiranja?
Small church problem.
Shida ndogo ndogo za kanisa.
God has told you go to Nineveh.
Mungu amekwambia nenda Nineve.
Now you want to start deliberating with God.
Sasa unaanza kumenyana na Mungu.
God, umewahi watu wa Nineveh?
Ehe, Ngai nĩ ũrakiona andũ aya Ninawi.
Unaonanga siku hizi vile fulani wanakaa.
Nĩwona ũrĩa ang'ania mahana thikũ ici.
Hata tuliita nini kesha.
Ona tũretanire kesha.
They do not come.
No andũ atano marokire.
Tukisema tutoe something ya church,
Twauga tũrute maruta nĩ ũndũ wa kanitha.
hananga pesa.
O Elwesi akoragwo atarĩ mbeca.
I don't think that huyo hapana.
Ah, ũcio rĩ, ai, ũcio ti wa Ngai, ũcio ndarathiĩ igũrũ ũcio.
You are a Christian who has people,
Wewe ni Mkristo ambaye uko na watu
the ones you think should be preached to.
ambao unafikiria hawa ndio wa kuhubiriwa.
In fact, if you're given a book, you can tell us nani hapa anakaa kwenda heaven and who should not.
Ukipewa kitabu unaweza orodhesha wale wanaenda mbinguni na wale hawaendi.
By the way, that was my main point for this message.
Huo ndio ujumbe mkuu wa hii huduma ya siku ya leo.
Amen.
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 If your neighbor is not saying amen,
Kama jirani yako asemi amen, anaonekana
they have always thought you are the one.
utawekwa kwa kitabu wewe.
You are the one who should not go to heaven.
Ni wewe, ni wewe.
Akienda kupata uko heaven, they will be disappointed.
Angĩgagũkora igũrũ akarigwo wokire atĩa gũkũ.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise God, church.
Praise the Lord.
Small things that might make you not go to heaven.
Mambo madogo ambaye yatafanya wewe usifike kule tunaenda.
You might be our Jonah this morning.
Unaweza kuwa wewe ndio Yona wetu siku ya leo.
Maybe these seats are not filled because you are still here.
Labda kusudi viti hivi havina watu ni kwa sababu yako.
You think you are the one mwenye umetusimamisha, kumbe wewe ndio unatuangusha.
Unafikiria wewe ndio umefanya tusimame na ili hali wewe ndio umetuangusha.
Go check yourself.
Wacha Mungu atusaidie kujitazama.
Check yourself.
Jitazame mwenyewe.
How many times does God tell you to put your trust in Him?
Ni mara ngapi Mungu anasema tuweke tumaini letu kwake?
How many times does God say, take a different path?
Ni mara ngapi anatuambia chukua mkondo tofauti?
How many times does God say, leave that job?
Ni mara ngapi Mungu anakuambia achana na hiyo kazi?
Take that job.
Chukua hii, achana na hii.
Leave that business.
Achana na biashara hii, chukua hii.
Come give me this amount.
Njoo nipe kiasi hichi cha fedha.
Leave that church.
Wachana na hiyo kanisa.
Stay in that church.
Kaa kwenye hilo kanisa.
Leave that person.
Achana na huyo mtu.
Now let me talk to the youth this side.
Wacha niongee na vijana asubuhi ya leo.
Leave that person.
Wachana na huyo mtu.
Because God has a better one for you.
Maana Mungu ana mtu mzuri kwa ajili yako.
Let me go back.
Acha niachane na wewe.
These storms are meant to come as a warning,
Gharika hizi zinakuja kama onyo kwetu, ili ziturekebishe,
for correction, to remind you of who God is,
zitukumbushe Mungu ni nani kwetu,
to remind you of the path that you should take.
zitukumbushe ya kwamba njia ni gani hii ambayo tunaipitia.
In short, they are meant to get your attention.
Kwa kifupi, kukushika mtazamo wako na kuuelekeza.
And how you choose to react in these storms
Na jinsi ambavyo unayachukulia mawimbi haya
will determine whether you survive it.
itategemea kama utaendelea kuishi,
Whether you survive it.
kama utaishi ama utaangamia.
As we finish, let's look at the word of God in Isaiah 59, 1-2.
Wacha tuangalie Isaya 51,
Isaiah 59, 1-2.
59 1 mpaka 2.
God is waiting for us to call him.
Mungu anatutarajia tumuite,
Call him at our time of dire needs.
tumuite wakati wa shida zetu.
Read it, Ngure.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata uweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
God is with you in that boat.
Mungu yuko nawe kwenye melikebu ile.
Tumeacha wale wamebeba Jonah.
Tumeachana na wale wa Yona,
We are with you now. You have Jesus in your boat.
sasa tuko na wewe kwenye melikebu hii ambayo ni maisha yako.
You are calling unto Jesus. Come, come and calm this storm.
Unamuita Yesu, njoo uondoe dharuba hii.
And the Bible tells us his ear is not too far.
Na Biblia inasema ya kwamba masikio yake si mazito, anaweza kukusikia.
He can hear you. His hand is not too far to reach you.
Mkono wake si kwamba ni mzito ama mfupi usiweze kukufikiria,
But your sin,
lakini dhambi yako,
this Jonah you are insisting on carrying,
huyu Yona ambaye unaendelea kumshikilia,
is the reason as to why you are still in that storm.
yeye ndiyo sababu wewe uko katika hali yako kama ilivyo kawaida.
Jonah must go.
Jonah must go.
For there to be calmness in that sea,
Ili kuwe na utulivu katika ile melikebu, Jonah must go.
Jonah must go. For the storm to calm down,
Ili dharuba ipungue, Jonah must go.
Jonah must go. Always remember that.
Kila wakati kumbuka hayo.
Proverbs 3,
Zaburi 3, Mithali 3.
5-6. I know you all know of this verse.
Najua sote tuelewa mstari huo.
The Bible says, trust in the Lord with all your heart
Mtumaini Bwana katika moyo wako wote
and lean not on your own understanding.
na usitegemee maarifa yako mwenyewe.
In all your ways.
Na katika mambo yako yote,
In what?
mambo yako yote, njia zako zote.
In short, there is nothing left.
Kwa kifupi, hakuna lolote ambalo unaweza kuacha nyuma.
Someone said 99.9% of obedience is still disobedience.
Kuna mtu alisema kinaya hapa ya kwamba asilimia 99.9 ya ule utiifu bado ni kutotii.
Yes, of obedience is still disobedience. That's 0.1.
Hiyo 0.1 inasababisha yote inakuwa kutotii.
Are you getting it? The fact that you are in church
Kwamba uko kanisani,
The fact that you're praying,
kwamba wewe unaomba,
the fact that you're giving, the fact that you're doing everything, all protocol observed,
hata kama unatoa, hata kama unakuja unaosha, unafanya mambo yayo yote,
but you still don't like Caro.
lakini haupendi karo. Hiyo tu.
You see where we are going.
Sasa mnaweza kutazama mahali tuko kama Wakristo.
You have to trust God with all you have
Lazima umtegemee Bwana kwa kila jambo
and in all your ways.
na kwa njia zako zote.
And he says he will what?
Na anasema nini? Atazielekeza.
He can only do that after you give him your all.
Atafanya hivyo kama umepeana yote.
Jesus was, I'm sure wengine hapo, they are still not believing Jesus was sleeping in the boat.
Naamini wengine hata hasa hawajakubali ya kwamba Yesu alikuwa kwenye melikebu na amelala.
When the storm started, he was still sleeping.
Wakati mawimbi yalianza alikuwa amelala.
They could have called him at that time, right?
Wangemuita wakati huo.
Ukweli?
Yes.
When it started rocking the boat kidogo, they could have called him.
Wakati meli ilianza kusukasukwa,
They could have called him.
wangemuita wakati huo.
Did they?
Walimuita.
But it's at that point they now thought they are going to die.
Lakini walipofika kiwango cha kuangamia sasa,
Is when now they went to call him.
ndio wakakumbuka kumbe kuna Yesu kwenye melikebu.
And they don't call him even, hata wamuiti nicely.
Na hawamuiti kwa heshima.
Jesus, yani tu umeamua tunakufa.
Yaani wewe, wanaotokue wanadole tha
Entitlement. Christians, entitled.
wa Kristo.
God owes you nothing.
Mungu hana lolote ambalo anakuia wewe.
God will never lower his standards for you.
Na Mungu hawezi punguza kiwango chake ili kwa ajili yako.
Let that always sink in.
Wacha hiyo iwe ndani mwako na ingie kilindini mwako.
If you draw near to God,
Ukija karibu na yeye, maandiko yanasema anakukaribia.
he will draw near to you. It does not mean there will never be storms in your life.
Haimaanishi ya kwamba hautakuwa na gharika maishani na tufani.
There will always be storms in life.
Mambo hayo yote yatakuwa kwetu, maana tuko dunia hii.
But the difference is who is in your boat.
Tofauti ni nani yuko kwenye melikebu yako.
I will finish by asking the same questions Jesus asked.
Nitamalizia kwa kuuliza maswali yale yale Yesu aliuliza wanafunzi wake.
Why are you fearful?
Kwa nini mnauoga hivi?
Do you still have no faith?
Je, hamuna imani?
Let me say that again.
Wacha nirudie.
Why are you fearful?
Mbona uoga wote huu?
Do you still, after hizi miaka zote,
Je, muna imani?
who is in your boat?
Nani yuko kwenye melikebu yako?
Jesus
Yesu ama Yona?
or Jonah? Be blessed.
Mbarikiwe sana.